Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa katika eneo la Falme za Kiarabu jijini Dubai, basi ni mchezo mkubwa wa kirafiki ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo mchezo huu ni klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra, ambapo kwa upande mchezo huu utachezwa majira ya saa 11 kwa saa za kule Dubai, ama na mchezo huu utachezwa kwa saa za Kitanzania ni majira ya saa 10 jioni, yani kwa upande mwingine, na utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Abu Dhabi. Na ikumbukwe kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kipo maeneo ya Falme za Kiarabu, eneo la jiji la Dubai, wakijifua na msimu mpya, msimu wa mwaka 2023 kuelekea katika ligi ya mabingwa na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kikosi hiko kwa sasa kipo chini ya kocha mpya anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo kwa upande mwingine Simba tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 kwa mara ya kwanza wanakwenda kucheza mchezo mkubwa wa kirafiki katika uwanja wa Abu Dhabi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra Football Club kutokea katika Falme za Kiarabu ama United Arab Emirates. Sasa kuelekea katika mchezo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tayari kimeweza kujifua na kujikanda vizuri kuelekea katika mchezo huu wa kirafiki ambao utachezwa majira saa 11 kwa saa za Kitanzania, lakini saa 10 jioni kwa saa za kule nchini Dubai. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo tunaona kikosi cha Al Dhafra kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini huko Dubai. Basi kwa upande mwingine Al Dhafra wao wanaburuza mkiwa wakiwa nafasi ya 14, na katika nafasi ya 14 Al Dhafra wamecheza baadhi ya michezo. Katika michezo yao ambayo wamecheza basi ni kama ifuatavyo. Al Dhafra amecheza mechi 12, ameshinda michezo mmoja, amedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo 10. Al Dhafra amefunga mabao 12 na yeye kufungwa mabao 36. Ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Dubai. Na kwa upande mwingine hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra chini ya kocha mpya Roberto Oliveira. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuifunga Al Dhafra, embu like katika video hii, alafu nenda neno la comment kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Kwa katika mchezo huu kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Robertinho ameweza kunema ama kutangaza kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo mama ambao klabu ya soka Simba wanapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula, golikipa namba 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior JR. Namba 4 atakwenda kuanza Joash Achieng Onyango, huku namba 5 wake ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara Momo. Namba 6 ni Mzamiru Yassin, huku namba 8 wake ni Sadio Kanouté aka Putini. Na viungo wa juu watatu, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho Pos, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana na maarifa anapokuwa uwanjani. Nambari 11 ni Kibu Dennis Kibudi Kibudenga, na namba 10 wake atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza. Na striker katika mchezo huu atakwenda kuanza John Raphael Bocco Adebayo. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Dhafra kutokea kule nchini Dubai. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki, je, Simba itaibuka na ushindi goli ngapi? Asante, bye bye.